Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi ambao tuliokuja na kwa ndugu zetu hawa wa Moa. Tumefika hapa kijiji cha Moa karibu na Wito kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti wa Sunna Masjid Quba ambao ulikuwa ni msikiti mdogo na umeanza kuvunjika vunjika. Alhamdulillah, Failul Khair akaujenga. Leo tumekuja rasmi kwa ajili ya ufunguzi rasmi na tumefika hapa tukifuatana na mashehe kutoka sehemu mbalimbali.
Lakini alhamdulillah mahali tumefika ni mahali ya mwangaza. Bila kupoteza wakati, huyu Omar Nasir Nyiri munaona tumetoka na yeye mbali. Watoto wetu ambayo mahafidhul Quran karibu watoto 20, mwenye kusimamia, mwenye kuifadhili ni Omar Nasir pamoja na Abu Ahmed. Alhamdulillah, Allah wajazie khairi. Tumetoka nao mbali. Bila kupoteza wakati, Ustadh Yusuf, barakallahu fikum. Hawa watu hawajui ustadi ya Ustadh Muhammad Komoro ni Ustadh Yusuf Mambrui. Yeye ndio ameanza kumsomesha Ustadh Muhammad pamoja na kijana yangu na watoto wetu pia. Hawa tumetoka na wao mbali, alhamdulillah. Wanasukuma, wanatusukuma. Watoto wetu karibu watoto 20 mahafidhul Quran, wao ndio wanasimamia pamoja na kila kitu, fizi yao na kila kitu yao, wao ndio wanasimamia. Watoto wetu wanasoma bure.
Tulipozuru zamani ulikuwa ni msikiti ambao taabani mdogo na wavunjika vunjika. Alhamdulillah, katika natija ya ziara ni zile video tulichukua kwenda nje na alhamdulillah kutoka mfadhili kajenga, pamoja na kwamba bado kunahitajika choo hapa, kunahitajika fence. Kwa hivyo bado kuna fursa kwa yule yote ambaye atakuchangia katika khairi hii kufanya. Na ni kuwajulisha Waislamu kwamba hii hapa tuna ziara, tunakuja kila mwezi na hatuji hapa peke yake. Kuna marakizi zetu kadhaa huzizuru sisi, tukianzia hapa na Moa, tukienda Wito tuna markaz tahfidh Al-Ajaj, kisha ambayo ni nje ya Wito karibu na roadblock. Kisha vile vile tuna markaz Walidain. Zote hizo ni marakiz ambao zina wanafunzi wanasoma Qur'ani, tahfidh na taalim. Pia tunafika paka Kipini kulingana na ile nafasi yetu ndogo na uwezo wetu mdogo, na tuangalie hizi madrasa, na lengo kubwa ni kwamba baada ya kuziasisi hizi madaris ni kwamba hapa vijijini kama mnavyoona hapa ni pahala ambapo kwamba ni mbali na barabara kiasi, barabara si mzuri, ikiwa kunyesha mvua gari inashikwa. Kupatika ile madrasa tunachukua baadhi ya watoto wakishajua Qur'ani tunawapeleka katika vyuo vikuu vya Mombasa vya taalim kama Mahad Kisauni, Markaz Tauhid Maganyakulo na Markaz Aisha kwa wasichana na madarasa zingine. Na kulingana na hali za vijiji, hali ya uchumi ilivyo, wazazi wao hawana uwezo kuwalipia hata nauli kuwafikisha kule, inabidi tuwalipie nauli, tuombe msaada kwa wafadhili wawalipie fees. Na alhamdulillah natija yake tumepata watoto ambao walisoma hapa tahfidh marakiz zetu hizi na wakaenda kusoma huko taalim, wakaja kurudi kuwa walimu. Kwa hivyo hii ni neema kubwa kwa ufadhili kwa baadhi ya ndugu zetu tukiwaendea kuambia kuna fees atakulipa, alhamdulillah wajitolea. Tumelipia mwaka huu watoto takriban 30 ambao kupitia kwa wafadhili wanaendelea na masomo yao. Kwa hivyo hii ni fursa mzuri kwa watu ambao ni shida kwao kutoka kule mijini. Sisi alhamdulillah kwa msaada wa baadhi ya ndugu zetu, mwenye kutupa gari, mwenye kusaidia mafuta na gharama ndogo ndogo kufika huku kwa ajili ya kuangalia hali za dawa. Kwa hivyo nimependa kuwajulisha Waislamu kwamba washirikiana na sisi kusupport harakati hizi, na unapotoa uzalisha watoto ambao wamehifadhi Qur'ani watakuwa maduati, bila shaka watakapokufa hizi hasanati zitakwendea wewe. Yule kijana anaposwalisha, anapotoa hutuba, anaposomesha, utakosa thawabu zako. Kwa hivyo ni kushirikiana kwa vizuri pamoja na nyinyi katika kuendesha harakati hizi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajazie khairi wale ambao tukiwaendea kwa msaada wa safari, tunataka kitu kununua kwa ajili ya msikiti kututolea, tukiomba wengine kulipa fees walipa. Allah awajazie khairi, hatusahau hizo, na tutaombea kwa Allah, Allah walipe khairi. Na tuomba wengine pia ambao popote pale alipo Kenya, nje ya nchi, asapoti harakati za dawa. Kwanza usafiri wetu kufika huku na kujua hali za madrasa, mishahara ya walimu, hawa walimu hawana mishahara, hali zao taabani. Kwa hivyo unapotoa pesa yako hapa umejiwekea akaunti yako kesho siku ya kiyama. Na hapa pia Allah ana ahadi kukubariki. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kimalizia na hadithi, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fi, hakuna siku watu wataamka illa wa malakani yanzilan, ila malaika mawili wateremka. Yaqulu ahaduma, mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah mpatie alotoa badali. Dua ya malaika kwa Allah. Na anasema mwingine Allahumma a'ti mumsikan khalafa talafa, mpatie ule ambaye alizuia maangamivu. Kwa hiyo dua ya Allah mweka malaika akombea wewe mwenye kutoa katika khairi, Allah akujalie badali, na bila shaka walotoa hawakufilisika, na yule ambaye anazuia Allah amtalie maangamivu. Nitakomea hapa kwa risala hii.